Kesha la asubuhi, Mei 20. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema mmebatizwa katika mauti na ufufuo wake. Imejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 6 na ile aya 3. Neno la Mungu linasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Wale ambao wamechukua sehemu katika kanuni kuu ya ubatizo wamejitoa wenyewe ili kuyatafuta yale mambo yaliyoko juu, ambako Kristo ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu, wakijitolea wenyewe kufanya kazi kwa bidii kwa ajili ya wokovu wa wenye dhambi. Mungu anawauliza wale wanaolibeba jina lake, je, mnayatumiaje mamlaka ambayo yamerejeshwa kwa kifo cha mwanangu? Je, mnafanya kila muwezalo katika uwezo wenu ili kuinuka hata katika vilele vikuu katika uelewa wa kiroho? Je, mnarekebisha mapenzi na matendo yenu kwa kupatana na madai muhimu sana ya umilele? Ubatizo ni kuukana kabisa ulimwengu. Nafsi inakiri kabisa kuwa imekufa kwa maisha ya dhambi. Maji yanamfunika mtarajiwa, na mbele ya ulimwengu wote wa mbinguni ahadi ya makubaliano ya pande zote inatolewa. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mwanadamu analazwa katika kaburi lake la maji. Anazikwa pamoja na Yesu katika ubatizo na anatolewa kutoka majini ili aishi maisha ya utiifu kwa Mungu. Mamlaka kuu tatu za mbinguni zinashuhudia hawaonekani, lakini wapo. Tumekufa kwa ulimwengu. Tumezikwa katika mfano wa kifo cha Yesu na kufufuliwa katika mfano wa kufufuliwa kwake. Na tunalazimika kuishi maisha mapya. Maisha yetu yanapaswa kuunganishwa na maisha ya Yesu Kristo. Katika sura ya kwanza ya Petro wa pili kunawasilishwa kazi endelevu ya maisha ya Mkristo. Sura yote ni somo la muhimu sana. Ikiwa mtu katika kupokea neema za Mkristo hufanyia kazi mpango wa kujumlisha, Mungu ameahidi mwenyewe kufanyia kazi kwa niaba yake mpango wa kuzidisha. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. Petro wa pili sura ya kwanza aya ya 2. Kazi imewekwa mbele ya kila nafsi ambayo imekiri imani yake katika Kristo Yesu kwa ubatizo. Ikiwa tu wa kweli kwa kiapo chetu, kuna mlango uliowekwa wazi wa mawasiliano na mbingu, mlango ambao hakuna mkono wa mwanadamu wala wakala wa shetani anaweza kuufunga. Hii ni Mei 20 na mada inasema mmebatizwa katika mauti na ufufuo wake. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la kesha la asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.